Ukuu wa Mwafrika unavyopotea siku baada ya siku. Mwandaji ni Mpoki Buya Kamina Mwadagasia. Muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Mfumo wa demokrasi ulijadiliwa na kuruhusiwa kuingia Afrika mwaka 1919 huko Ufaransa. Leo hii China taratibu anapenyeza mambo yake. Anatoa misaada Afrika nzima na vijana wameanza kusomea Kichina, yani Mandarin. Huku Afrika tunaenda kupoteza tena kwa Mchina kwa mara nyingine. Na bahati mbaya mikataba yao ni ya miaka 30 mpaka 100. Viongozi ambao leo wanasaini mikataba ya miaka 100 hawatakuwepo 2070, ila watakuwa wametuachia matatizo makubwa sana. Na cha kushangaza zaidi, wakina Mobutu Sese Seko bado wapo barani Afrika. Hivyo maana yake ni kwamba wazungu walipanga kutuletea mfumo wao wa kiutawala official mwaka 1919. Anayekupa elimu yake lazima akutawale. Hatusomi juu ya ukuu wa Mwafrika, bali tunasoma juu ya ukuu wa mzungu. Wazungu waliona wazi kwamba cha kwanza ni kuangamiza utamaduni wao na mifumo yao ya kiutawala. Kwa kufanya hivyo, wangetutawala kirahisi sana. Leo hii wanapambana sana kutuletea ushoga ambao unashamiri barani Afrika. Kwa Afrika Mashariki ushoga una nguvu kubwa sana Kenya. Na waliona Bongo na Uganda inabana juu ya ushoga, wanakumbatia kuweka kambi Afrika Kusini. Ndio maana kuna mashoga wengi wa Kiganda ndani ya Afrika Kusini. Kuna mashoga wengi sana kutoka Tanzania na Kenya ndani ya Afrika Kusini. Kwa mara nyingine tena, kutokana na ushirikiano wetu na mataifa, hususan vita dhidi ya ushoga vinaenda kutushinda tena. Miaka 20 baadaye ushoga utakuwa sio main agenda tena barani Afrika. Hivyo basi wakakubaliana ya kwamba wapeni kwanza elimu hawa watu, maana Waafrika wengi hawana elimu, na elimu walizokuwa wanapanga kutupa ni elimu hii ambayo tunaitumia leo. Na wakakubali kwamba mkishawapa elimu wa Afrika, sasa wapelekeni mfumo mpya wa kiutawala. Na wazo la elimu walilolitoa mwanzo King Leopold mwaka 1884 kwenye mkutano Berlin Conference, na baadaye mawazo hayo yakajadiliwa tena huko Ufaransa tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 1919 huko Ufaransa. Na alitoa mawazo haya alikuwa ni rais wa Marekani Wilson Woodrow. Chochote unachokiona Afrika kilikuwa katika mipango ya wazungu. Dini haikuja kwa bahati mbaya, alisema let's go and bring them education. Aliongea King Leopold wa pili, so as to establish effective occupation ndani ya ardhi ya mtu mweusi. Wakaleta elimu yao hii ya kina Plato, maana njia mojawapo iliyotumika kumtawala Mwafrika ni pamoja na kukuletea elimu ya kizungu pamoja na mifumo ya kiutawala ya kizungu, na kwa hilo wamefanikiwa kutushikia chini. Leo hii tukiongea haya hamuelewi chochote. Mi kweli msema kweli hana rafiki, lakini cha msingi na cha kujifahamu ni kwamba tutakapopunguza mazoea na wazungu kwa kiasi fulani, basi tutakuwa tumefikia hatua kubwa ya kufanya maamuzi kwa faida bara la Afrika. Unashangaa leo kuna mambo hayaendi Afrika na kuna mambo yanaenda. Mambo yanajadiliwa bunge la Ulaya, utekelezaji unafanyika Afrika. Hushangai. Mambo yakafanyika na kujadiliwa Marekani, utekelezaji unafanyika Afrika. Hushangai mambo yanajadiliwa Beijing, lakini utekelezaji unafanyika Afrika. Yaani kama Afrika kuna masuala ya msingi sana, tunapaswa kutafakari kama kweli tunahitaji kupiga hatua. Mwaka 1910 gavana wa Nigeria kwa nyakati hizo alifahamika kama Sir Frederick Lugard, baada ya kugundua kwamba Nigeria kulikuwa na makabila makubwa na yenye kuleta upinzani mkubwa kama Igbo, Hausa, Yoruba pamoja na Fulani. Waingereza waliona wazi kwamba itakuwa ngumu sana kuwatawala hawa watu na tutapoteza ndani ya Nigeria. Basi Frederick Lugard akaanzisha kitu kinaitwa indirect rule, Lengo kuu likiwa ni kuwafanya wa Nigeria wasiwaone wazungu kama watu wabaya. Hapana, bali wawaone wazungu kama marafiki zao. Mpaka leo mfumo huu umeendelea kufanya kazi barani Afrika, kwamba mpaka leo wazungu tunawaona kama marafiki zetu, na utafiti huo umewafanya wazungu wapate wepesi wa kuwa na maamuzi juu ya mambo muhimu katika ardhi ya mtu mweusi. Wanakuja wanacheka, wameshika utamaduni wetu, wameshika mfumo wetu wa kipesa, wameshika teknolojia yetu, wameshika mfumo wa dini na wameshika mfumo wa mawasiliano pia. Kama Waafrika tufurukuti wala kuongea chochote, wazungu tunaochukulia kama miungu wadogo hakika. James Watson, mtaalamu wa tiba na mshindi wa tuzo Nobel mwaka 1962, alisema mtu mweusi ana akili ndogo kuliko mtu mweupe. Mwaka 1985 Peter William Botha alisema watu weusi wanaofanana na binadamu na kutenda mambo kama binadamu hayawahalalishi wao kwa watu wenye akili timamu na binadamu waliyetimia. Botha akaendelea kusema, katika upeo wa wazungu ni bora kuliko weusi. Hilo halina ubishi, kwani limejidhihirisha kwa miaka mingi iliyopita. Kwa maana hiyo, mweusi ni malighafi kwa mweupe. Hivyo basi, kaka na dada zangu, hebu tuungane kumpiga vita ushetani mweusi. Kwa hakika Mungu hawezi kuwatupa watu wake ambao ni sisi. Hadi sasa imeonekana kwa vitendo kuwa weusi hawawezi kujitawala. Wape bunduki kama hawajaanza kuuana. Hawana lolote jema isipokuwa mashujaa wa kupiga kelele, kucheza ngoma na kuwa wanawake wengi. Hebu sasa tukubali kuwa mtu mweusi ni alama ya umasikini, udumavu wa akili, uvivu na aliyekosa ushindani. Hao wazungu wenye kejeli na matusi kwa watu weusi, wengi wetu ndio wako bize kuwatetea. Na hapa Mpoki akiongea, Isaya Benson Mwakilembe akiongea, Dr. Shio akisimulia, Mwafrika mwenzetu anaanza kusema, mnaleta ubaguzi wa rangi. Kwa nini mnawabagua wazungu wakati Mungu ametuumba sisi binadamu wote ni sawa? Da. Ndugu yangu, sijui tuongee kwa herufi kubwa, labda ndiyo utuelewe kuwa unaowatetea ni majambazi waliosababisha leo hii upo kwenye umasikini mkubwa na kuwa duni hivyo ulivyo. Wazungu wamefaulu kucheza na akili zako kiasi kwamba unajikuta wewe mwenyewe unawatetea bila wao kuongea. Funguka ndugu yangu, tunataka watutambue kama binadamu na watuache Afrika tuamue mambo yetu wenyewe, sio watu kutuamulia. Hatutaki. Hebu ngoja leo niishie hapo. Mungu ibariki Afrika. Mungu mlinde mtu mweusi dhidi ya hila za hawa mashetani weupe. Amen. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Aliyeisimulia ni mimi Richard Shio, The Rich Voice. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.